Kalamu kwa jambo lisilokuwa, tahadhari na mwiko wakati wa kupakua. Ukitaraji makoko chungu utakitoboa. Bobwa ya ng'ombe sijauramba mwiko, msitukane wakunga na uzazi ungali.
Sauti maarufu sana katika masikio ya wengi ndani ya Zanzibar, Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Sauti hii imefanikisha kuwavutia wengi kuanzia miaka ya 1900 hadi katika miaka ya 2010 pale ilipofifia masikioni mwa vipenzi vyake. Sauti hii kwa uwezo wake imefanikiwa kuibua hisia za ndani za watu pamoja na kuitangaza Zanzibar na Afrika Mashariki duniani kote. Ni nani huyo? Najua utakuwa unajiuliza. Huyo ni Fatuma binti Baraka, nguli na malkia wa muziki wa taarabu visiwani Zanzibar. Inakadiriwa alizaliwa mwaka 1910 katika kijiji kilichoitwa Mfagimalingo mjini Unguja. Fatuma binti Baraka, umaarufu wake Bi Kidude, aliwahi kuulizwa mara nyingi kuhusu tarehe yake ya kuzaliwa, lakini jawabu lake siku zote limekuwa ni kuwa amezaliwa zama za sarafu ya rupia iliyotumika Afrika Mashariki mnamo miaka ya 1910.
Tazameni, tazameni alivyofanya kijiti. Tazameni, tazameni alivyofanya kijiti.
Bi Kidude alianza kuimba katika matamasha mbalimbali ya kiutamaduni visiwani Zanzibar. Alianza kuimba mnamo miaka 1920 wakati akiwa binti mdogo sana. Pamoja na umri wake mdogo alionao, amekuwa akionyesha umahiri wake wa kutunga na kuimba mashairi ya nyimbo za taarab visiwani humo. Fatuma binti Baraka, umaarufu Bi Kidude, alitakia kuolewa mapema sana akiwa na umri wa miaka 13 tu, kama utamaduni wa Wazanzibari katika kipindi hicho ulivyo. Lakini la kushangaza sana, Bi Kidude alikataa na kuamua kutoroka hadi Tanganyika, yaani Tanzania bara kwa sasa, ambako alidumu huko na kurejea nyumbani miaka ya 1940. Kutokana na kuchanganya utamaduni, Bi Kidude hakuona tabu hata kidogo kuvunja utamaduni wa asili wa visiwa hivyo, ambapo ni pamoja na kulewa na kuvuta sigara, jambo ambalo halikuwa sehemu ya utamaduni wa Zanzibari. Miongoni mwa vipaji vyake vikubwa katika tasnia hii ya muziki ni kutunga mashairi ya nyimbo za taarabu pamoja na kuimba, bali alikuwa na kipaji cha kubadilisha miondoko akiwa jukwaani pamoja na uwezo mkubwa wa kupiga ngoma, japokuwa alikuwa na mwili mdogo. Bi Kidude alipata karama hii ya kujua kuimba na kutunga mashairi mara baada ya kuweka wazi kuwa alijifunza muziki kupitia kwa mwanamuziki maarufu wakati huo aliyejulikana kwa jina la Siti binti Saad. Fatuma binti Baraka Bi Kidude aliwahi kuolewa lakini hakubahatika kupata mtoto. Ndoa yake haikudumu muda mrefu kutokana na kile alichokiita manyanyaso. Ufundi na umahiri wake ulimpa nafasi ya kutembelea nchi mbalimbali duniani zikiwemo nchi za Ufaransa, Ujerumani, Ufini, Hispania na Uingereza. Katika safari zake hizo alibahatika kupata tunzo mahsusi. Tunzo zake mahsusi alizowahi kujinyakulia ni pamoja na tunzo ya ZIF na tunzo ya Womax. Kwa hakika kila chenye roho kitaondoka katika mgongo wa ardhi. Huzuni na simanzi zilitanda nyoyoni mwa vipenzi vyake kuanzia visiwani Zanzibar, Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla mnamo tarehe 17 mwezi wa 4 2013, ambapo marehemu Bi Kidude alilalia ugodoro wa umauti wakati alipougua maradhi ya kisukari na uvimbe kwenye kongosho.
Ni wazi kuwa marehemu Fatuma binti Baraka Bi Kidude pengo lake halitazibika. Mola ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin. Niliyekuandalia makala hii ni mimi Abubakar Musa. Unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube kwa kuandika APC Zanzibar ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinapotolewa. Aidha, unaweza kutafuta kupitia mitandao wa TikTok kwa kuandika hivyo hivyo APC Zanzibar. Usisahau kulike na comment katika mitandao yote hiyo. Asante.